And moving on, the experience gained by the national women's volleyball team booster Jane Wacu and center Praxedes Zagala during their stint in the French League will be put to test at the Africa Cup of Nations next month. Kenya will host the championships between the 10th and 20th of June.
Kenya volleyball skipper Praxedes Zagala, together with a former Kenya Prisons colleague Jane Wacu, who recently returned from France where they turned up for French Division 2 side Chamalis Volleyball Club, have described their experience in Europe as invaluable. Both coach David Lungao and the rest of the players in the camp agree that the experience gained by the two will help the national oil-sponsored Queen wrestle the African title.
Kili kuwa kwao kule bara Europa kwa season moja kimewapa mwelekeo tofauti ya vile hali ya mchezo inacheza katika kiwango cha juu, na nafikiria wataleta hiyo experience ama exposure ambayo wamepata kule juu kusaidia wengine.
Wacu and Khadhambi have been in France since mid last year, where they featured for the French side in Division 2 and they aid them qualify for the top division. The duo missed the All-African Games qualifiers held in Uganda in April, and they have a big role to play in the national teams for next assignment.
Reception na setting na vitu zingine hizo basic skills za volleyball sasa tumeimprove na tumegain at least experience.
Mafans kwanza tunaweza waambia wakam kwa wingi, cause hao wakiwa saa zenye tuko down waanze kuboom pale juu, inatuamshanga sana.
Kitu yenye inafanyika France yenye ningependa ifanyike hapa Kenya ni ile players wote wanalipwa na haimatter kama wewe ni professional ama wewe ni wa nyumbani, bora umesign contract na club unalipwa at least mshahara mzuri yenye inaweza kusaidia. Alafu pia facilities zao ni mzuri na pia volleyball yao wanaanza kama watoto bado ni wadogo.
Lungao has been relying on Janet Wanja, who was fitted as the best setter during the Women's Africa Club Championship in Cairo, Egypt, early last month, together with Joy Lusenaka. Moses Wahisi, KTN Sports.